Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Harmonize. Mange Kimambi, Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Harmonize. Mange Kimambi yeye amekuja kuandika moja ya ujumbe ambao unamuhusu Harmonize, Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Alianza kwa kusema kwamba Harmonize akimpata Mobetto mtajuta. Harmonize akimpata Hamisa mwana wa Mobetto wa Tanzania mtajuta. Ikumbukwe kwamba Harmonize amekuwa akimlilia sana, amekuwa akieleza sana hisia zake kwenda kwa mwanadada huyu mlimbwende ambaye ni Hamisa Mobetto, akidai ya kwamba anampenda sana, anamzimia sana na mambo mengine kadha kadha. Lakini hakuishia hapo tu kusema kwamba Harmonize akimpata Mobetto mtajuta. Aliendelea kusema kwamba hivi karibuni mwanamuziki mahiri hapa nchini Harmonize aliweka wazi kuwa ana hisia kali za kimapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto. Endapo siku Hamisa Mobetto akaangukia kitita mikononi mwa Harmonize, hakika hii nchi watu watatamani kuhama, haswa huyu Diamond Platnumz. Unaambiwa kama tu Harmonize atampata Hamisa mwana wa Mobetto, hakika hii nchi watu wataomba kuhama, haswa haswa Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mpenzi wa Hamisa Mobetto wa zamani. Hakuishia hapo, akaja akasema kwamba kama nilikuwa hamjui, Diamond Platnumz bado haja move on kwa Hamisa Mobetto, bado anampenda sana leo na kesho. Yaani Diamond Platnumz bado anampenda Hamisa Mobetto leo mpaka na kesho, ndio maana bado anamwonea wivu, kwani Hamisa Mobetto asha move on. Lakini hakuishia hapo, akaja kumalizia kwa kusema kwamba kuna siku niliwahi kuambiwa na mtu kuwa ukiona watu walikuwa kwenye mahusiano wakaachana, ila mmoja akawa anaonyesha wivu kwa mwenzake, ujue huyo mtu haja move on. Unaambiwa ukiona watu wameachana, lakini mmojawapo akawa anamwonea wivu mwenzake, ujue huyo haja move on. Kwa hiyo hapa Mange Kimambi anataka kutuaminisha kwamba Diamond Platnumz haja move on kwa Hamisa mwana Mobetto. Anakuambia kwamba Harmonize akimpata Hamisa Mobetto basi atatamani kuhama hii nchi. Oh, jambo ambalo wadau wamekuja kuandika maoni yao mengi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba tunajua unamchukia sana Diamond Platnumz, sijui alikufanyia nini jamani, mimi sielewi. Sasa issue ya Harmonize kumtaka Hamisa Mobetto inamhusuje Diamond Platnumz? Issue ya Harmonize kumtaka Hamisa Mobetto inamhusije Diamond Platnumz? Wewe ndo unapelekea Diamond Platnumz mpaka kumkataa Dylan. Kama ningelikuwa mimi ndo Hamisa, nisingetaka ushoga na wewe kabisa. Yani kama light, kama mdau huyu ambaye ni Anastasia anadai ya kwamba kama angelikuwa yeye ndo Hamisa Mobetto basi asingetaka ushoga na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto na Mange Kimambi wanasapotiana sana, hata kwenye issue ya DNA, issue zote za Hamisa Mobetto Mange Kimambi amekuwa akizizungumzia sana. Ukimtaka Hamisa Mobetto atakwambia oh, wewe sio level zako. Hata Harmonize kipindi fulani alimtaka Hamisa Mobetto, aliambiwa sio level zake. Hata Diamond Platnumz sasa hivi sio level za Hamisa Mobetto. Lakini unaambiwa tena, anakuja kutueleza tena hapa Mange Kimambi kwamba Hamisa Mobetto ni Hamisa Mobetto, eti Diamond Platnumz, sorry, Diamond Platnumz haja move on kwa Hamisa Mobetto, jambo ambalo limepelekea mashabiki wa Diamond Platnumz kuandika maoni yao wakidai ya kwamba anamchukia, wanafahamu Mange Kimambi anamchukia sana Diamond Platnumz, sijui alimfanyia nini. Maoni ni mengi, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote Diamond Platnumz akishapita sehemu Huwa haangalii tena nini nani atachukua mzigo huo. Unaambiwa Diamond Platnumz akishapita sehemu huwa haangalii nani kachukua mzigo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ashindwe kuhama kwa Zari the Boss Lady, aje ahame kwa Pungi, malaya wa Kitanzania huyu. Unaambiwa Diamond Platnumz ashindwe kuhama kwa Zari the Boss Lady baada ya kuchukuliwa na Shakibu na kuolewa kabisa, aje ahame kwa Pungi huyu malaya wa Kitanzania. Oh, maoni haya kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz mtu pekee aliyempenda alikuwa ni Zari the Boss Lady. Kama aliweza kumove on hapo, hawa wengine hawawezi kumsumbua. Mtu pekee ambaye alimpenda basi ni Zari the Boss Lady, mtu ambaye aliweza kuzaa naye watoto wawili. Inaonekana Diamond alimpenda sana Zari the Boss Lady. Kama aliweza kumove on hapo, hao wengine hawawezi kumsumbua. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.